Baba yetu na mama yetu Bishop, Mungu abariki. Asanteni, shikamoni. Bwana Mungu, sina maneno mengi, lakini na neno la shukrani. Kabla sijashukuru, naomba nitambue uwepo wa watumishi wa Mungu, mitume na manabii ambao wameongozana na mimi kuja hapa leo. Naomba tusimame. Asante. Baba yangu miongoni mwa mitume na manabii waliosimama pale, mmojawapo ni mke wangu. Naomba punge mkono, nimekuja naye pia. Lakini kundi hili linaongozwa na Bishop Willy Akio ambaye ni mwenyekiti wa kamati yetu ya nidhamu na maadili taifa. Hawa ndio wachache ambao wamenisindikiza kuja kutoa neno la shukrani kwenye madhabahu. Bwana wa Mungu, furaha yangu imezidi, lakini nataka nitumie dakika chache sana. Utoaji uliomo kwenye hili kanisa, kama una roho ya kurithi ya uchoyo, unaweza ukafia ibadani. Sijapata kuona. Sijapata kuona. Sijapata kuona. Haleluya. Tumejaribu kuiga na mke wangu kutoa, tumefeli njiani. Baba, asante sana kwa kuandaa na kulibariki kanisa. Mungu amekupa watu bora sana. Asante sana. Na huwezi kupewa kilicho bora kama wewe sio bora. Thamani inafuata thamani. Naomba baba yetu isambaze hii roho kila mahali, ili kila mwezi tuwe tunakuja hapa kutoa sadaka. Ninaamini hamtoi tu, mnabarikiwa. Sasa mimi nilibakiza hapa, nadhani ngoja nimalize kabisa. Haleluya. Baba anayepambana na wewe namfananisha, narudia hiyo, mgeukie jirani yako mwambie anarudia hiyo. Japo naongea kwa kutetemeka, lakini nitaongea sababu uwepo uliopo kwenye hii madhabahu sio wa kawaida. Baba yangu, mtu anayepambana na wewe namfananisha na mtu anayejaribu kuchoma msitu kwa moto wa kuchora. Mumeelewa ninachosema? Anayepambana na nabii mkuu hana tofauti na mtu anayejaribu kuchoma msitu kwa moto wa nini? Utawaka huo msitu. Anafanana na mwanamke aliyesahau tarehe ya kujifungua alafu anadhani hatazaa. Asante na kushukuru sana baba kwa sadaka yako na sapoti uliotupatia mwezi uliopita kiasi cha shilingi milioni 50. Piga kelele, sema yeye. Sema nabii mkuu ameshindikana.
Asante sana Rais wa Makanisa ya Kitume na Kinabii Tanzania, Prophet Joshua. Asante sana. Jamani, situmuongezee makofi kidogo.
Kwa kweli kwanza nimshukuru yeye na jopo lake lote kwa kufika hapa siku ya leo wakijua kwamba ni siku ya hitimisho la birthday yangu. Kwa hivyo wamefika kwa ajili hiyo. Hiyo ni heshima kubwa sana. Tupige makofi ya shukrani. Kabisa. Asante sana. Natambua mna majukumu mengi. Ufalme wa Mungu ni mpana, lakini mmekubali kufika leo kujumuika nasi. Asanteni sana. Asanteni sana.